Tumesikia hapa juu ya wizi wa vifaa, nami napenda niongeze sauti yangu. Ndugu zangu, hii fedha Mheshimiwa Rais na serikali yake tunatafuta hizi fedha kwa jasho. Sehemu ya hizi fedha ni kodi yenu ambayo mnaipata kwa jasho kupitia shughuli mbalimbali mnazofanya. Sasa hawa wanaokuja kutuhujumu, huo ni uhujumu wa uchumi, na sina lugha nyepesi kwa hao. Hawa ni wahujumu, watafutwe, wasakwe, wakamatwe kokote walikoiba, sio hapa peke yake, popote nchini wanaturudisha nyuma, ni wahujumu wa uchumi. Ndugu zangu wa Karatu, hospitali hii mliyopata ni kitu kizuri kweli. Kwa hiyo muitunze na msiruhusu mambo ya namna hii. Vifaa hivi vinanunuliwa visaidie wananchi na sio matumbo ya waroho wachache wanaokwenda kuviuza au kupeleka kwenye hospitali zao binafsi. Lakini pia naomba kwa dhati kabisa niwapongeze madaktari, wauguzi na wahudumu wote wa afya katika wilaya ya Karatu, katika mkoa wetu wa Arusha na taifa kwa ujumla. Wanafanya kazi nzuri, tuwapigie makofi. Najua unapougua ndio unajua umuhimu wa watu hawa. Wanafanya kazi nzuri sana. Lakini nataka kuwaomba wale wachache ambao wanakiuka viapo vyao, ambao hawatoi huduma bora, hawahudumii wagonjwa kwa upendo, na baadhi yao kutumia lugha mbaya, tafadhalini sana msifanye hivyo kwa wazazi wenu, mama zenu, baba zenu, wadogo zenu. Muishi na kufanya kazi kwa kuzingatia viapo vyenu. Tunawapenda, tunawaheshimu sana. Sasa kuhusu watumishi wa afya, imesemwa hapa, dada yangu Cecilia umesema watumishi wachache. Sasa nataka nikwambie kwamba kwa wilaya hii ya Karatu ndani ya miezi miwili serikali italeta watumishi wasiopungua 25. Leta watumishi kati ya 25 na 40. Na ni kwa sababu serikali imeajiri watumishi wapya kwa nchi nzima 8,070 na tunawaingiza kazini ndani ya miezi miwili inayokuja. Na Karatu mnapata kati ya wakiwa wachache sana 25, lakini mpaka 40. Lakini sio tu hivyo, pamoja na vifaa vizuri vya kisasa ambavyo nimeona ndani ya hospitali yetu hapa, Mheshimiwa Rais amenituma niwahakikishie kwamba anawaleteeni wilaya ya Karatu ambulance 2 na gari ya kubeba wagonjwa. Kwa kama nilivyoahidi, sisi ni watumishi wenu, tuko kazini.